Fika hapa. Fika hapa. Na huku najua inasumbuaka sana. Rudi hapa kwa Biblia hapo pale mbele, uangalie. Taangalia hapo itakuelekeza ni wapi. Haleluya. Umefika? Emoti bodi yenye na Steve hapo. Ukitoka kwanza ukiona Mika, ni mbele ya Mika. Upite kule kwa kina Isaia na Yeremia na Ezekieli na huko. Pita kabisa kwa maombolezo. Upite kabisa. Eni. Thank you. Naona umefika. Bwana Yesu na atukuzwe. Na ninaingia hapo kusoma. Na huu moja mstari wake ni wa 15, na nimeokoka, Kristo ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi. Nashukuru Mungu sana kwa kunipatia nafasi hii na neema hii. Sio nguvu, sio pesa, si jina, imegharimu tu mkono wa Mwenyezi Mungu. So nasema asante sana kwa Mungu. Haya, na nitasoma. Enyi watu wa Yuda, tazameni, anakuja kutoka mlimani mtu anayeleta habari njema, mjumbe ambaye anatangaza amani. Adhimisheni. Okay, sorry. Nimepata kamgeni hapa kananisumbua. Okay. Adhimisheni sikukuu zenu enyi watu wa Yuda, timizeni nadhiri zenu, maana waovu hawatawavamia tena, kwani wameangamizwa kabisa. Wacha nirudie. Enyi watu wa Yuda, tazameni, anakuja kutoka mlimani mtu anayeleta habari njema, mjumbe ambaye anatangaza amani. Adhimisheni sikukuu zenu enyi watu wa Yuda, timizeni nadhiri zenu, maana waovu hawatawavamia tena, kwani wameangamizwa kabisa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu wa takatifu, tunakuinua, tunakuabudu Jehova. Tunasema ni asante mfalme, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye uwezo na Mungu mwenye mamlaka, Mungu wa Israeli. Hakuna Mungu mwingine kama Jehova na hakuna uwezo kama wako Bwana wa mabwana. Tuseme nini mbele zako mfalme, na mioyo yetu na vinywa zetu Baba ziko na shukrani mingi kwa sababu ya kuona Bwana mwisho wa mwaka huu, tukijua kuna watu wengi sana waliomba na wakatarajia kufanya mambo makubwa sana mwezi huu na wakufika. Jehova, imegharimu mkono wako mtakatifu wa takatifu kuona tunaongea, kuna mtu haongei, kuna mtu hasikii, kuna mtu hatembei, kuna mtu Bwana hawezi akashika chochote. Jehova, tunakushukuru. Pokea sifa zetu ukiwa kwenye kiti chako cha enzi. Na Bwana, kama kuna dhambi ukatusamehe na makosa. Sisi ni watoto wako, mfalme wa falme. Bila wewe Jehova sisi hatuwezi. Twasema kama Musa ya kwamba Bwana usipoenda pamoja nasi sisi hatuwezi chochote. Ebeneza mfalme, tutawale na ututamalaki siku ya leo. Jehova, kila tumefunga ni upinzani, tumefunga maagano, tumefunga agent wote wa kishetani, Mungu wa majeshi wa uvamizi, kwa jina la Yesu Kristo. Network zao zote tumezikamata mateka na kuzileta chini ya miguu yetu. Tunabomoa falme wa wafalme, ngome zao, mitambo yao, macho zao zote tunazipofusha kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana Yesu ukatawale na ukatamalaki kwa anga hii. Ebeneza mfalme, tunainua dhabihu ya damu ya Yesu Kristo ikatete na dhabihu zingine zote za kipepo. Ewe Bwana, ukitujalie sifa na utukufu ni zako Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Sema amen. Haleluya. Nataka nilete ujumbe huu. Ujumbe huu si mgeni kwako, na nataka nikuletee ukiwa ujumbe wa mwezi huu wa Disemba. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ambia jirani yako, pokea ujumbe wa Disemba, na umwambie Disemba hii imejaa baraka. Mwambie imejaa baraka za Mwenyezi Mungu. Mwambie hautalia. Tumeomba ya kutosha leo.
Mwambie tumeomba ya kutosha, hakutakuwa na kulia kwa maisha yako. Sijui kama kuna mtu mzima ako nje, isipokuwa ule Asha anaangalia pale nje watoto. Hao wengine wote wanafaa kuingia ndani kama walikuja kwa kanisa, na Mungu awabariki sana. Na upende sana kukaa kwa nyumba la Mwenyezi Mungu ukikuja kwa kanisa, na Mungu akubariki. Biblia inasema hapa, Nahumu ndio anaongelesha watu wa Yuda kupitia huu ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu watu hawa maadui walikuwa wameinukia sana watu wa Yuda. Bwana Yesu na atukuze sana. Ndiposa unasikia hapo Biblia ikisema ya kwamba hamtawahi vamiwa tena na maadui zenu. Watu hawa walikuwa ni watu walikuwa kwa vita, kwa sababu kila wakati ni wakati walikuwa wanavamiwa na maadui. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na sasa ukiwa uko kwa vita na unavamiwa, ujue habari zote zile zinakuja kwa maisha yako mingi sana ni za kuvunja moyo. Habari mingi sana zinakuja kwa maisha yako si habari mzuri hata kidogo. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lakini wakati ambapo ilifika Nahumu akapewa ujumbe na Mwenyezi Mungu apelekee watu wa Yuda. Mimi natazamaga sana, naangalia kama ni sisi watu wa sasa tungekuwa tumekufa moyo sana. Kwa sababu watu hao wanaletewa ujumbe huu na Mungu wakiwa wamekwanza wamepigwa, wakiwa maadui wamekuja wamefanyia mambo mingi sana. Lakini Mungu sasa anaongea na Nahumu aweze kuwatayarisha. Si kwa sababu ya kwamba imefika tu dakika hiyo, lakini Mungu alituma nabii wake awatawalishe kwa sababu ya kile Mungu anakuja kufanya kwa maisha yao. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na wakati Nahumu anaongelesha watu hao, anawaambia hivi ya kwamba tazameni mlimani watu wa Yuda na Yerusalemu, yatazameni kule juu mlimani. Ni kwa sababu kuna nyayo. Biblia zingine zinasemaga ya malaika mlete habari njema, na zingine zinasema ya kwamba tazama kuna nyayo za mlete habari njema kwenu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ya kwamba ripoti zote zile walipokea, Mungu anakuja kuzifanya zifike mwisho kwao. Ripoti zote za kuvunja moyo, ripoti zote mbaya kwa maisha yao, ripoti ya kuvamiwa na ripoti ya kukuja kuogopeshwa na ile ya kudhalalishwa. Na humu anawaambia ya kwamba Mungu amesema ya kwamba mtazame mlimani, ni kwa sababu kuna habari njema inayokuja kwa maisha yenu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na huu ndio ujumbe wa Mwenyezi Mungu wa siku ya leo. Nataka nikuandalie mwezi wako huu wa Disemba. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kwa sababu mwaka huu wote kwa miezi 11 tumepokea maujumbe kutoka kila mahali. Tumepokea maujumbe ya kuvunja moyo, tumepokea ujumbe wa kushafuliwa. Kila mtu kuna ujumbe amepatana naye mwaka huu ambao haukufurahisha. Kuna wale wamepata ujumbe wa magonjwa, kuna wale wamepata ujumbe wa kufutwa kazi, kuna wale wamepata ujumbe wa biashara kumalizwa, kuna wale wamepata ujumbe mbaya kwa watoto wao kwa sababu ya tabia mbaya. Lakini nimekuja kukuambia hivi ya kwamba hizo tabia, hizo ripoti zote mbaya ulizozipokea, Mwenyezi Mungu anazifikisha ndiposa iandaliwe ikapokee mambo mazuri kwa mwezi huu. Bwana Yesu na atukuze sana. Ya kwamba kuna mambo mazuri Mwenyezi Mungu analeta kwa watoto wa Bwana. So anamwambia Nahumu, ambia watoto wangu hivi, pamoja na yale yote wamepitia na hizo ripoti zote ambayo wamepokea kutoka kwa maadui, waambie watazame milimani. Ni kwa sababu juu mlimani kuna mtu nimetuma ambaye anakuja kuleta habari njema kwao. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ambia jirani yako, nimefunga ripoti yote mbaya. Mwambie mwezi huu nimefunga bad news. Mwambie nimefunga bad news kwa maisha yangu na kwa maisha yako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Anawaandalia, anawaambia, anawaandaa, anawaambia, sikilizeni vile Mungu amesema. Na wakati mwingine tukikuja kupewa ujumbe wa kutuinua, saa ile tumekufa moyo, unakutaga bado roho zetu ziko chini. Unakutaga wakati mwingine tuko na vidonda ndani yetu, kwa sababu kuna mambo mazito tumeyapitia, tumejeruhiwa. Unakuta ya kwamba kuna mambo iliyo kwa mawazo yako. Hata wakati Mungu anasema anataka kukuja kufanya kitu kwa maisha yako, Bado unasikia vidonda bado zinauma. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lakini Nahumu anawaambia hivi, sikilizeni watu wa Yuda, Mungu anasema hivi, maadui zenu hawatawavamia tena. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na kama hawatawavamia ni kumaanisha hawatakuwa na uwezo kwenu tena. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kwanza Nahumu anawaambia hivi ya kwamba andaeni sikukuu zenu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Andaeni vizuri sikukuu zenu, ni kwa sababu adui wale ambao walikuwa wanakuja kuwavamia hawatawavamia tena. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na sikukuu ni kuandaa kitu kizuri kwa maisha yako. Na sasa Mungu anataka kuongea na wao ndio akaweze kuwaonyesha vile anawafikiria mambo mazuri, ndio aweze kuwaonyesha vile ambavyo anawafikiria, vile anakuja kuwainua. Anawaambia tazameni mlimani. Na ujue wakati wote Biblia inasema kuhusu mlimani ni wakati sisi tunainuaga imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ni wakati ambapo Mwenyezi Mungu anataka tusiangalie kando na kando, ya kwamba tusiangalie kwa marafiki, ya kwamba tusiangalie kwa watu wetu, ya kwamba tuweke tumaini letu kwa Mungu. Ndiposa anaambia watu wa Yuda ya kwamba inawapasa muangalie milimani. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ametumana na ujumbe unaokuja kwa maisha yenu ni ujumbe mzuri. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ninakwambia hivi kwa ibada ya siku ya leo, mafuta yale na kupaka leo we utagojea ni mafuta ya kuthibitisha kwako ya kwamba mwezi huu tukimalizia mwaka, ya kwamba unapatana na ripoti njema katika jina la Yesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kama watu walikuzoea na ripoti mbaya, kama simu yako ilizoea kuingiaga ripoti mbaya, hiyo ripoti nataka Mungu aweze kusimamisha kwa maisha yako. Ripoti ya vita kama ndio zinakujaga kwa maisha yako, ripoti za kukejeliwa na maadui, ripoti za kuambiwa utasimamishwa kazi, ripoti za watu kusema kazi itaisha, ripoti za kusema watoto hawatakaa vizuri, hizo ripoti nataka Mwenyezi Mungu aweze kuzifunga na mafuta ya leo. Huu mwezi tuko wa Disemba, siku zimebaki kama 26 27, ya kwamba tutapokea ripoti mzuri, aidha adui apende. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sitaki kujua ni wangapi, ni sawa wako, ni kwa ploti ni sawa wako, hata inawezekana kwa kanisa ni sawa wako, inawezekana mahali unafanya kazi ni sawa wako, lakini kitu moja najua, kuna malaika anatumwa na Mwenyezi Mungu. Huu mwezi tunaingia, huu tuko sasa, ya kwamba kuna ripoti njema itabisha kwa mlango wa mtu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ninaona ripoti njema, ninaona good news inabisha mlango kwa maisha ya mtu, ya kwamba kwa hiyo nyumba yako kumekuwa na kilio, Bwana hatabisha mwezi huu kwa jina la Yesu Kristo. Hizo ripoti zingine zote umepokea za maadui, Bwana anaziondoa katika jina la Yesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Bwana anaziondoa. Sema na ziondoke. Sema ripoti yote mbaya kwa nyumba yangu, kwa kazi yangu, kwa watoto wangu, kwa mwili wangu, kwa maisha yangu, ripoti yote mbaya iweze kuondoka. Na wale wamebeba ripoti mbaya warudi nayo. Sema wewe adui, ripoti yote mbaya kwa maisha yangu ninakwambia urudi nayo, ikafanye kazi kwako, haitafanya kazi kwangu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sikiliza nikwambie hivi, anawaambia tazameni mlimani, ni kwa sababu mlete habari njema, ni kukuja anakuja. Ninaongelesha mtu siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba hii ripoti mbaya haki isikupite mwezi huu katika jina la Yesu. Mjue Januari inatugojea, so ripoti nzuri ya mwezi huu isikupite katika jina la Yesu. Ujue tu matatizo twa Januari tunakuja, ripoti njema ya mwezi huu isipite maisha yako katika jina la Yesu. Ujue watoto wanarudi shule Januari, ripoti mzuri ya mwezi huu usikupite katika jina la Yesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kile Mungu ambaye amekuwekea ya mwezi huu hautamaliza. Ambia watu hautamaliza mwaka vibaya. Na niliambia watu tukiwa kwa kesha ya Nairobi, mwambie jirani yako hautamaliza mwaka vibaya. Mwambie hautamaliza mwaka vibaya. Haleluya.
Wacha nikwambie hivi, kuna ripoti ya daktari, lakini aliye na uwezo wa kubadilisha ripoti ya daktari ni Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Inawezekana kuna ripoti ya daktari umepokea mwaka huu. Naomba Mungu akaibadilishe mwezi huu katika jina la Yesu. Kama kuna ripoti mbaya ya ugonjwa, daktari anasema utakuwa unakunywa dawa kila wakati, Bwana badilisha hiyo ripoti katika jina la Yesu. Kama kuna ripoti ya adui anasema anakuja kukimbizana na wewe, na kwambia Disemba hii akikimbizana na wewe, kuna malaika anatoka mlimani, kuna malaika ako juu anakuja. Kama kuna adui atasimamana na wewe Disemba hii, washa ashughulikiwe na malaika wa Bwana. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kama kuna mtu anajipiga kifua, anaweza yani anaweka defense mechanism yake sawa sawa, akuje apigane na wewe, huyo mtu namuongelesha kwenye ulimwengu wa kiroho ya kwamba ako chini ya miguu yako, ako chini ya miguu yako, ako chini ya miguu yako. Kama kuna roho ya shetani, haleluya, inawezekana kuna roho ya mapepo hapo inaashiriwa kwako umalize mwaka vibaya. Nasema hakuna mtu atakayepakwa mafuta ya leo anamaliza vibaya katika jina la Yesu. Na kama walifunga pesa, ngojea milango sasa ifungue sasa katika jina la Yesu Kristo. Kama walifunga baraka, huu ndio mwezi wa kuvuna, huu ndio mwezi wa kuvuna, huu ndio mwezi wa kulipwa ile hasara umeenda mwaka huu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sikiliza nikwambie, kama hutalipiwa hapa mwezi ukiisha hatutarudi tena 2023. Kwa hivyo nakuandalia meza mzuri ya kwamba hivi chochote Mungu anataka kufanya kwa maisha yako Disemba hii haiki ukaivune. Si nimewatakaza mikono Friday? Si nimewatakaza mikono Friday? Nataka niwaambie hivi, niliwatakasa mikono yenu Friday kwa sababu Biblia inasema Mwenyezi Mungu hubariki kazi ya mikono ya mwanadamu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sikiliza niwaambie hivi, Mungu habariki kichwa, kichwa na mawazo iko, lakini akitaka kuleta kitu analeta kwa mikono. Anasema nitabariki kazi ya mikono yako, na ukifungwa unafunga kwa kazi ya mikono ya Bwana Yesu na atukuzwe sana. Yule mtu ako na biashara haendelei, kazi ya mikono imefungwa. Yule mtu anatafuta kazi na hapati, kazi ya mikono imefungwa. Lakini nataka nikutangazia siku ya leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hata kama ulifungiwa kuzimu, Mwenyezi Mungu ako na uwezo wa kuingia huku na akufungue katika jina la Yesu. Hata kama ulipelekwa kwa madhabahu gani, aidha ni uchawi, aidha ni uganga, aidha ni divination, chochote kilichokufunga leo tunasema bye bye katika jina la Yesu. Nasema lazima utavuna. Hata kama unakuwaga umesubaa pale kazini, lazima utavuna by force, by fire. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Unajua kuna watu wanakuwaga wamesubaa pale kwa kazi sana. Hata customer amekuja, hapana, shetani na ashindwe. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Wacha customer akikuja hivyo akuje mtu ameitagwa nani? Mtu amechangamka. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ya kwamba customer akipita pale, nakwambia utavuna. Mungu aliniambia juzi, akaniambia zile pesa watu wengine watapata hii Disemba wataona ni kama wanaiba. Bado watu wakisema uchumi ni mbaya. We, usiibe hiyo wimbo. We, ambia jirani yako acha kuiba wimbo ya ujinga. Ate uchumi ni mbaya, uchumi ni mbaya, na bado mawe inaletwa. Simiti bado muhindi amejaza pale na inanunuliwa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Bado soda zinatoka kule kwa Mount Kenya Bottlers na bado hazirudishwi, bado watu wananunua. Na sisi tunaendelea kuiba uchumi ni mbaya, uchumi ni mbaya, ni kwako ni mbaya. Na usisemee mtu mwingine, sema kwangu ndio mbaya. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lakini nataka nikuambie, umaskini ni roho, kukaukiwa ni roho, madeni ni roho, aibu ni roho. Nataka tuzishughulikie siku ya leo. Na tushaweka ground vizuri sana. Tushaweka msingi kwa maombi. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na ile Mungu analeta isiende kwa madawa. We, fanya mwili wako namna hii. Sema we mwili, nimekataa. Sitaenda kwa madawa mimi. Siende kulazwa hospitali. Sema mwili, huu ni wakati wa sikukuu. Nimechoka sana. Huu ni mwezi wa kujiambia tafadhali na kujiambia asante. Ikwiragwo atia? Wicokeria ngatho. Bwana Yesu na atukuzwe sana.
Hebu patia mtu mahaifai, mwambie huu ni mweri wa gwicokeria ngatho vai. Mahia maria tuhite. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Huu ni wacha niwaambie hivi. Mimi sitaki kujua utaokota. Sitaki kujua kama utaenda kuuza jugu pale na itanunuliwa tu. Sitaki kujua kama utauza mahindi na itanunuliwa tu. Hakuna kitu haitanunuliwa. Bwana Yesu, hata ukishotea watu maji pale, waambie hii maji nimeombea. Hii mtu akikunywa, mtu anaenda anapanga laini katika jina la Yesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Mwezi huu si mwezi wa kulia. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na kama kuna mtu ameandikiwa kulia mwezi huu, nimekataa kulia katika jina la Yesu. Kama kuna mtu ameambiwa hatalia, hautalia mwezi huu katika jina la Yesu. Hutaenda chini mwezi huu katika jina la Yesu. Hautaaibika mwezi huu katika jina la Yesu. Hautalemewa mwezi huu katika jina la Yesu. Hautapigwa mwezi huu katika jina la Yesu. Kama kuna kitu umepangiwa, tunapangua leo katika jina la Yesu. Mtego wote wa shetani, mtego wote wa ibilisi, leo tunatagua. Inua mkono namna hii, sema Bwana Yesu, kila mtego nimetegewa mwezi wa Disemba, nimetegua, nimetegua kwa uwezo wako Yesu. Sema kila shimo limeshibiwa mtu kwetu, tumefunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kaburi imeshibwa kwa familia, kwa rafiki zangu, hiyo kaburi nimeifunika kwa damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, fanya nishangilie. Sema Bwana Yesu, unifanye mwezi huu nishangilie kwa maisha yangu, nishangilie na nifurahie kwa maisha yangu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Nakwambia hivi, na ukiona adui yako mwambie ni mimi nilikwambia ya kwamba utapata na hawatazuia. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Utapata na hawatazuia. Utabarikiwa na hawatazuia. Sikiliza vile Mungu alimuuliza mtu anaitwa Balaam. Wakati Balaam alienda akaambiwa na Balak, enda ukalaani watu wale ni wengi sana wanakuja wana wa Israeli. Balaam akaitisha dhabihu ng'ombe 7, mbuzi 7, akaitisha vitu mingi sana, sacrifice, ndio akapate platform ya kwenda kulaani wana wa Israeli. Wakati ambapo akiwa anatembea kwenda kuwalaani, Mwenyezi Mungu akamtokezea Balaam, akamuuliza hivi, nani anaweza kulaani yule mimi nimebariki? No ngeruma mundu uria Ngai arathimite, no ngeruma mundu uria Ngai arambararia, no ngĩshusha mundu ucio Ngai arateithia. Nakwambia huyo mtu ni wewe Jisebai katika jina la Yesu. Na nasema hivi, hata kwa mavazi wewe jiambie asante hata kwa mavazi Disemba hii. Haleluya. Hebu imagine kutoka Januari, February, March and April. Shetani na ashindwe. Nasema Disemba hii mateira wote wale wanauza maguo kama hawa wawe busy kabisa katika jina la Yesu Kristo. Wale wanauza viatu wawe busy. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Yeyote ambaye anafanya kazi ya kuuza mavazi awe busy kabisa. Wale wanauza nyama wako hapa muwe busy. Hawa watu wangu, huu si mwezi wa kuvuga, huu ni wa mapasta kuvuga. Hey, pasta ako na kishani yule anaambiaga watu wake wavuge Disemba. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ndakwira uthi urie, ambia jirani yako enda ukule. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mwambie enda ukule. Enda ukule kabisa na watoto wako. Na ukumbuke Disemba Januari inatukojea sababu ya mfungo. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Huu mwezi ni wachungaji peke yao wanafaa kuomba. Wakifunika watoto wao, wale Mungu amewapatia wa kiroho. Wakuda wanaenda, waende salama na warudi salama. Lakini watu wale wengine wote, sikiliza niwaambie hivi, kwa jina la Yesu Kristo, kile haukukula, kula. Watu wa Yuda waliambiwa na Mwenyezi Mungu, adhimisheni sikukuu yenu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Na Mungu akisema iadhimishwe, anajua amepeana. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nasikia nikwambia hapa, kama hauendagi nyumbani kama mimi, nimekuita sikukuu. We kuja, hata kama tutakula ugali, tutashukuru. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mboga ci haha kĩanda, haha nyina wa Karebu haha thara-inĩ.
Usiwe ati unakufia kwa nyumba, oi Ngai undiganĩirie nĩkĩ ndinona gwa gũthiĩ. Hata pastor wako haendagi mahali siku ya 25. Siku ya nikwambie, hata kama itakuwa Sunday, itakuwa siku gani? Itakuwa Monday. Kwanza Monday ni siku mzuri sana. Hiyo nimekuita sikukuu hapa. Wewe hauendagi nyumbani. Hakikisha umekuja hapa. Nimekuita nini? Nimekuita sikukuu hapa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Huu ni mwezi tunafaa kufurahia. Hebu angalia vile mwaka umekuwa hapa, tumepelekwa pelekwa na tumambo twa mafuta. Lakini pamoja na hayo yote kuna watu Mungu amebariki sana. Wale waliyemtegemea Mungu, Mwenyezi Mungu amesimama pamoja na wao. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na wacheni niwaambie hivi, na wapatia tumaini, na wapea hope ya kwamba hata kama tumambo mnaona tuko juu kiasi, mambo inakuja kuwa sawa sawa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hakuna kitu kinafanyika pasipo Mungu kujua. Mungu anajua yeyote yale tunapitia. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Na nakwambia katika jina la Yesu, upokee malaika wa habari njema kwako. Pokea malaika wa habari njema. Pokea malaika wa habari njema. Hapa Disemba hii yote. Wafanyi biashara, pokeeni malaika wa habari njema. Kibali ifurike. Wale wameajiriwa kazi, pokea malaika wa habari njema kwa jina la Yesu. Mungu akusurprise mwezi huu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Huu mwezi Mungu akusurprise na usilie hata kidogo. Tumekuja uso mpaka mwezi wa 6, mpaka mwezi wa 7. Shosho hakuna kukuja uso tena. Shelo hakuna kitu kama hiyo. Kwanza nataka kama kuna mahali ambapo hujalipwa pesa yako ulipwe Disemba hii. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mimi najua kuna watu wengi sana wako na pesa nje sana. Hiyo pesa ninaitisha malaika wa Bwana azilete. Ulipo Disemba hii katika jina la Yesu. Anza kuombea yule mtu ako na hiyo pesa. Wewe Bwana Yesu ainuliwe sana. Wacha kumlaani kwanza. Sababu mnalaani wenye madeni. Nao wanaenda wanakaukiwa kabisa. Hata kulipa na nini? Bwana Yesu na atukuzwe sana. Wewe ukiwa mahali unasema wewe mwenye deni langu nimekuombea uende ufanikiwe, na ukifanikiwa uniletee. Na mimi nasema hivi katika jina la Yesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Kama ni dogo. Kwanza hii wiki, hizi wiki mbili nilisema nitatembea tembea kwa biashara za watoto wangu sana. Nitahakikisha nitaulizia mahali unauzaga. Na ukiona nikikuja sijakuja kununua, nimekuja kwa maombi, kwa sababu nataka nisimamishe malaika wa Mungu kwa biashara yako. Nihakikishe umevuna mahali uko sawa sawa. Bwana, sasa kesho ama kesho kutwa nataka kupitia Shakahola, nasikia pale mnaita Shakahola hapo. Hapo watu wangu ni wengi sana hapo, na vile pako na jina mbaya. Lakini nitahakikisha nakuja na mafuta. Nikikuja na mwaga mafuta hapo, naambia Mungu, malaika wa kibali na asimame hapa. Hii pesa inaashiria kwa Disemba, lazima watu wa Mountain of God wakaipate katika jina la Yesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hapo unakuanga. Nitaulizia, sijui wewe mahali unafanyaga, lakini italetwa. Kuna watu huko wanajua kila mahali mtu anafanyaga kazi. Sababu hakuna mahali hawaingiagi. Wewe gogo kwenda ndo makona tugurusiri. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Tuguru tutinda wira wa guthia thia guthia thia guthia thia. Bwana Yesu na lakini mimi nikikuja kwako sitaki unipatie kitu. Mimi sijakuja kupewa, nimekuja kubariki. Na ukinipea Mungu hata nibariki. Hebu shika, ambia huyo, ambia jirani yako shika mzuri. Pastor akikuja kwako umubariki, Mungu hatambariki. Kwa hivyo mimi nataka nikuje nibariki na nifanye nini? Bwana Yesu na atukuzwe sana. Naye nakwambia nikikuja na mafuta kwa hiyo biashara hii, tafuta na mtu akusaidia kuvuka. Kama unauza manguo uwe na mtu mwingine hapo extra. Kazi yake ni kufuga. Kama ni chakula kama Roda, kwa wapi nimemuona hapa? Roda, utafuta masahani kwa wingi. Tafuta masahani, ongeza nyama, ongeza hizo zingine. Bwana Yesu na atukuzwe sana. It is not the will of God tuishi kwa maisha ya chini. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu niulizie jirani yako, ama unafikiria kama Mungu anafurahia sana ukienda kwa shida? Hebu muulize wewe jirani, Mungu anafurahia sana ukiwa kwa shida? Amekwambia namna gani? Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kama Mwenyezi Mungu hawezi akafurahia tukiwa kwa mashida, malaika wa kibali Disemba. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Pokea malaika wa kibali mahali ambapo unakanyaga sasa kuanzia kesho, na wale hawaendagi kazi kuanzia hapa uende kazi mpaka 30 basi. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Isipokuwa siku ya Sunday. We Sunday, Sunday, Sunday ni ya Mungu.
Sunday shuka sana. Ukibarikiwa sana uende kazi sana Sunday, biashara inakujaga ku si shetani, si shetani. Ni nani? Mungu anakujaga kuilegeza kidogo. Atukose kwenda kwa ibada. Na nyinyi mnajuaga kile kinapatikana kwa njia ya Mungu inatunzwa na sasa utaomba kama uko wapi? Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kama unaenda kazi Salome, na sidhani unaenda kazi Sunday, wewe uendaje kutoka tu kwa shauri. Hakikisha unaenda after service. Bwana Yesu na atukuzwe. Sikwambii usiende hata siku yote, lakini pata masaa ya kuabudu Mungu. Pata nafasi ya kuabudu Mungu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na wewe Mungu atakushangaza. Na nakwambia wewe gosha. Wewe gosha. Tuko na wewe hapa. Tuko na wewe hapa. Kama wewe ni mtu wa kushuhudia, utashuhudia. Na kama wewe ni mtu wa kusikia haya, hautashuhudia kitu. Lakini najua mikono yenu Mungu atawasurprise. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mungu atafanya nini? Mungu atawasurprise. Mungu kuna kitu atafanya, Freddy. Kuna kitu Mungu atafanya tu. Si unaona wewe umetoroka saa ngapi? Uliniambia nikuombee kazi. Saa ngapi umetoroka? Sababu ya kazi mingi. Yaani kazi imeletwa kwako ukashindwa. Ni moja hujakuja. Sikia niwaambie. Mrudi. Ongeza mtu. Hautatosha. Na nimerudisha kibali kwako. Kabisa. Hapo unakuanga. Mungu afanye malaika wake ashuke mahali hapo kwa hiyo biashara na kwa hiyo kazi. Na wewe unafanya kazi ya kuajiriwa, Mungu akupe kibali. Ndukarikie moko moko matheri. Wale unafanyia kazi hata wao wako na uwezo wa kusema hapana, tumeona umefanya kazi mzuri. Si saa yote makelele kwa kazi, kukeleleshwa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mnajua, sikilizeni niwaambie, kwanza kitu nimekumbuka. Kwenye kitabu cha Hebrews 1 mstari wake ni wa 7. Kitabu cha Waibrania 1 mstari wake wa 7 inasema hivi: naye Mwenyezi Mungu amefanya malaika wake kuwa roho, lakini Mwenyezi Mungu amefanya watu wake ama watumishi ama watu wake kuwa miale ya moto. We, hebu ingia hapo. Usiseme nimetunga. Usije ukaniwekelea kutunga. Fika hapo, tafuta. Tafuta kwa haraka. Usikilize, si ati nimetunga. Ndio ujue wewe ni wewe unajidharau. Wewe unajidharau. Unajidharau. Haya, nimefika mimi. Umefika? Sikiliza hapa. Waibrania 1 mstari wa 7. Kwani umesikia gani? Ai. Anasema nitasoma. Wewe utaenda kujisomea kwako nyumbani kama hujafika. Lakini kuhusu malaika alisema amewafanya malaika wake kuwa roho wa wahudumu wake ndimi za moto. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu sikiliza nikwambie hivi. Wewe unapokonyagwa baraka, Mungu ya kwamba akisema ubariki, unapokonywa na watu wako hapo. Wakati Mungu analeta kibali, haujafika? Hebrews 1 chapter 1. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu sikiliza. Pepo hiyo yeye inasema pepo ni spirit. Ni spirit. Kuwa malaika wake kuwa spirit. Lakini ni Kiswahili ambayo ingine ni ya huku, ingine ni ya Uganda, ni ya Tanzania, ndio zinaleta tofauti kidogo hapo kwa pepo na nini na spirit. Roho. Lakini Kiswahili mzuri ni roho. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa sababu Mungu ni roho, malaika ni roho, Roho Mtakatifu ni roho. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sikilizeni nyinyi ambao nawaambia kama mtabarikiwa mnaenda kupokonywa baraka. Anasema kwa malaika wake ni roho.
Lakini kwa wale ambao wanatumikia Mungu na wanajuana na Mungu, amewafanya kuwa miale ya moto. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ya kwamba wewe ndani yako, ambia jirani yako, mimi ndani yangu niko na moto. We sema ndani yangu kuna moto. Siwezi shindwa na waganga, siwezi shindwa na washawi. Moto kazi yake ni nini? Kazi ya moto ni nini? Bwana Yesu na atukuzwe sana. Anasema ndani ya watoto wake kuna moto. Ndio malaika ni spirit, lakini kwa watu ambao wanamjua Mwenyezi Mungu ndani yao amewafanya kuwa miale ya moto. Na mtu aliye na moto wa Mwenyezi Mungu ndani yake hauwezi ukaribiwa na kamshawi hapo. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sikia niwaambie, hata Disemba hii wajaribu kukuwekea mashiriki, ashiria moto kwa hiyo kibanda. Sema nimeashiria fire. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Wewe ashiria moto wakijaribu kukuwekea mitego hapo kwa biashara, hapo kwa ploti wanakutaka kumwaga maji. Ukisimama pale unasema aje? Unaashiria moto wa Bwana mahali pale. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Wewe kile Mungu amesema utapata, ujue ukikosa kupata wewe ndio uko na shida, kwa sababu anasema ndani yetu kuna nini? Kuna moto. Sema moto. Hebu sema fire vizuri. Sema fire vizuri. Sema fire vizuri. Sisi kusikia. Sema fire vizuri. Ai. We, hebu watu wapate hii waseme moto. Semeni fire nisikie. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, ya sita, ya saba. Haya, watu wa katikati. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kule nyuma sisikii kitu. Wewe nasikia tu hapa mbele. Wewe watu wa nyuma semeni fire kwa ile hii. Semeni fire. Haya, sema mara ya kwanza, ya pili, tatu, nne, tano, sita. Na ile ile ya wazee. Haya, semeni moto. Semeni fire. Fire. Semeni fire. Haya. We, hata haifiki hapa. We, na hapa kuna wamama, hapa kuna wamama wengi. We, semeni moto nisikie. Hiyo haiwezi kugusa shetani. Ukweli hapa ni haiwezi kugusa shetani. Bwana Yesu na atukuzwe sana. We wazee. Haya, wacha tuende mara saba. Semeni mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, nne, tano, sita, saba. Haleluya. Hebu mshakamshe kidogo. Watu wapate ile ndio nimesikia. Wewe waambie ni fanya mara tatu. Haya, ya kwanza. Haya, ya pili, ya tatu. Wapigieni makofi mazuri sana. Pande ile ya ngoma ndangĩtĩkĩra gũthiĩ. Bwana Yesu na haleluya. Lakini anasema hivi ya kwamba nimewafanya watu wangu kuwa na moto, kuwa miale ya moto ndani yao. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hiyo ninakuambia hivi kwa sababu kila wakati Mungu akisema anaenda kuinua, shetani anatumaga agent wake wa kushusha. Shetani na ashindwe na Bwana Yesu na inuliwe sana. So wakati wowote ambapo unainuka, ujue kuna mtu hapo anatumwa na shetani. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu sikiliza niwaambie. Kwenye hiyo kitabu mstari wa mwisho 14 hapo inasema ya kwamba na amefanya kuwa malaika wahudumie ama wahudumu kwa watu wale ambao wameokoka. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Ya kwamba Mwenyezi Mungu amefanya malaika hawa wakawahudumie watu tu wale wamefanya nini? Uliza jirani yako, wewe umeokoka? Wewe uliza jirani yako, umeokoka? Ai, umeokoka. Ndio, ndio. Umeuliza kama ameokoka. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Anasema hivi, amewafanya kuwa wahudumu na hawahudumii watu wote. Wanahudumiwa watu wale peke yao, wale tu wameokoka, wale watu wamepata wokovu. Malaika wa Bwana hawahudumii kila mtu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hawahudumii kila mtu, wanahudumia sana mtu wote amejuana na nani? Sema na Yesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu sikiliza niwaambie hivi, wewe umeokoka.
Wako wajulikane wako na nguvu mahali hapa siku ya leo. Elisha alisema Elia, na haijulikane unaweza. Oh. Hebu sikiliza, huyo ni Elia. Wewe na wewe ni Wanjiku. Bwana Yesu ainuliwe sana. Si uimbe wimbo pale mahali unafanyia kazi. Kwanza useme na nataka ijulikane Mungu anaweza hapa. Hapa kuna watu ambao tunapigana nao kwa kazi. Hapa kuna watu wanasema nasimamishwa kazi Januari, lakini ndio waweze kujua Mungu na abudu. Wale wanagojea kuona nikifutwa, wafutwe wenyewe Januari, mimi nibaki hapo. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Wewe wacha watu wajue Mungu wako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na mimi nakwambia hivi katika jina la Yesu Kristo, yule atashindana na wewe, akijaribu kushindana na wewe, na washa ashindane na malaika wa Bwana. Washa ashindane na wewe, akutane na malaika wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Akiweka vitu zake za vita tayari, naye Mwenyezi Mungu awe ameweka system yake ya kivita sawa sawa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lakini nakwambia katika jina la Yesu, lazima utamuona mkono wa Mwenyezi Mungu Disemba hii. Lazima utauona mkono wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hautalia katika jina la Yesu na hautashushwa katika jina la Yesu. Na yule hana kazi, tunasema Disemba hii usikae bure, pokea kazi mahali huko katika jina la Yesu. Simama na miguu yako na ubarikiwe sana, na upokee malaika wa habari njema wa Disemba hii katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Funga macho yako. Funga macho yako niweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu watakatifu, nimekuja mbele zako Bwana wa mabwana, nasema wewe ni Ebeneza na Mungu mwingine kama wewe. Yesu Kristo mwana wa Mungu, unastahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Asante Mfalme kwa sababu ya neema zako na nguvu zako Bwana. Tunakushukuru Bwana wa majeshi kwa sababu kuna habari njema tunapata wiki hii, mwezi huu. Jehova, hakuna mmoja wetu anapoteza, hakuna mtu mmoja Bwana wa majeshi anakoniwa na hakuna mtu anaenda hasara. Jehova, mwezi huu ni mwezi wa kuvuna. Huu ni mwezi tumefika, ulimwambia Joeli ya kwamba miaka iliyokuliwa na tunutu na madu na palale, ya kwamba mfalme wa wafalme unalipa watoto wako. Jehova Mungu wa majeshi, ukalipe, ukalipe, ukalipe. Kumbuka biashara ndogo na kubwa, kumbuka yule hana kazi na yule anataka capital. Wote Bwana ninawaombea, huu mwezi ukawe mwezi wa baraka na ushindi, huu mwezi ukawe wa kuinuliwa na kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuita siku ya leo ukajidhihirishe Bwana na ukajitukuze, kwa sababu ndiye Mungu mwenye uwezo na Mungu mwenye mamlaka. Pokea sifa, pokea shukrani na pokea heshima kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Hebu wekelea mkono wako kwa kifua chako na ya kuandika uinue juu. Ile unaandikanga nayo inua juu. Moja uwekelee kwa kifua. Funga macho yako. Nataka tuseme ombi la toba sisi zote ndio tukiingia kwa baraka za Mungu hatutaenda kuanguka, hatutaenda ku backslide. Mungu bariki tuende tukamsahau. Mungu atatubariki tuende kwa pombe. Mungu atatubariki tuende kwa usherati. Mungu atatubariki ili tukae vizuri na watoto wetu na familia zetu. Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako siku ya leo. Inawezekana kwa mwaka mzima nimekukosea, kuna dhambi nimefanya nikijua na nisipojua. Biblia inasema hata kama dhambi zetu ni nyekundu kama bendera, tukuje tusemezane na wewe na utatusamehe. Bwana Yesu, tumekuja mbele zako, utuoshe na ututakase. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, nimeokoka na nimeamini, na Disemba hii sita backslide. Bwana Yesu ukinibariki, sitaenda kwa pombe. Bwana Yesu ukinibariki, sitaenda kwa madisko. Bwana Yesu ukinibariki, sitaenda kwa usherati. Bwana Yesu, ninaomba baraka zako zikafurike kwa hii mikono hii Disemba. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Baba, nimesema ni asante kwa sababu ya watu wote. Sisi sote Bwana wa majeshi tumejipeana kwako, utulinde na utuhifadhi. Tumekataa backsliding Disemba hii kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Amen. Kaa chini na ubarikiwe sana na Bwana.